Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video ambayo nimependa ni kusogezewe mwanafamilia wa Safi Online. Ni video ya ndoa, ni video ambayo inaonyesha Esma Platnumz akifunga ndoa na mpenzi wake Makonde au Jembe Wani. Kwa sasa Esma Platnumz ni mke halali wa Jembe Wani. Nadhani nilishawahi kuwasogezea taarifa hii kwamba Esma Platnumz siku za hivi karibuni atafunga ndoa na Jembe Wani au Makonde wake. Taarifa hizi nishawahi kuwajuza, lakini hayawi hayawi sasa yamekuwa. Moja kati ya video ambayo nimependa nikusogezee ni video ambayo inamuonyesha Esma Platnumz akifunga ndoa na mume wake huyu. Esma Platnumz kwa sasa ni mke halali wa Jembe Wani. Video yenyewe ni hii hapa.
Jamani, watu wa Instagram ni wajuze tu, watu wa Instagram ni wajuze tu. Mzuri. Kuna mtu anajua mimi ndo bi harusi jamani. Nyie zamu ya Juma Lokole, Lokole nani baada ya wiki 2 jamani. Piga kelele kwa jembe.
Na fikiria umeweza kuitazama video ukimwona hapo bi harusi na bwana harusi. Familia ya Esma Platnumz imekubali kumuozesha Jembe Wani, na familia ya Jembe Wani imekubali kwenda kumuoa Esma Platnumz. Moja kati ya video ambazo zinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, namuona Juma Lokole shoga yake na Esma Platnumz, Mama Dangote, mtoto wa Esma Platnumz ambaye ni Taraji, na watu wengi ambao wameweza kuhudhuria sherehe hiyo. Lakini hapa namuona Idi Santos Ricardo Momo akisimama nafasi ya baba. Moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video hii ambayo inamuonyesha Esma Platnumz akifunga ndoa. Kwa sasa Esma Platnumz ni mke halali wa Jembe Wani. Nadhani nishawahi kuwajuza kwamba kabla ya Ramadhani Esma Platnumz atakuwa amefunga ndoa. Nadhani hicho kitu kimetokea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii nyumba tumechoka jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Esma mbona kama amewahi kumnyang'anya mwenzio miguu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama anatufunga miguu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Esma, Dida, Haji Manara wapewe maua yao. Esma, Dida, Haji Sunday Manara wapewe maua yao, kwa sababu ni watu ambao wanaoa, Manara anaoa, hawa watu wanaolewa sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, kaenda Kibwenge amewahi kukanyagwa mguu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu na Diva hawana tofauti, wakifika mbinguni naomba wapewe kilobo kwanza. Lakini Diva, Dida, Esma, Zailisa, Manara watengeneze dunia yao. Hawa watu jamani, kweli ni watu wa Mbagala rangi tatu, sio kwa kuoa na kuolewa huku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hongera sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond Platnumz kampata shemeji maskini, sasa mbwembwe zimemuishia. Oho, Tumepata shemeji mwenye hela, leo tumepata shemeji maskini hana hata mia mbovu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba muda wa kumpikia mme uji wa Ramadhani, ndoa za age ago. Lakini huyu hapa akasema mashallah, pacha wa Haji Manara huyo, pacha wa Haji Sunday Manara huyo. Maoni ni mengi sana, wengine akipongeza, wengine akitoa dugudugu lao, wakitoa maoni yao, wakizungumza, kila mmoja amezungumza kwa upande wake, anajisikiaje kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.